Salamu kwa washabiki wa Simba Sports Club.
Mimi siku zote kwanza niwapongeze mashabiki wetu, kiukweli wamekuwa ni watu ambao wanatufuata kila tunapokwenda na wamekuwa wakiumia sana tunapofanya vibaya, na sisi tunalitambua hilo kiukweli, na sisi tunajipanga kuhakikisha lazima tuwape furaha. Lazima tufanye kile kitu, kila mwana Simba anahitaji Simba ishinde. Kwa hiyo nawakaribisha kesho waje kwa wingi, tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wanataka sisi tufanye.
Asante sana mwalimu, na sasa labda tuzungumze na captain. Karibu Gadiel Michael kama mwakilishi wa wachezaji wa Simba Sports Club kwenye mkutano huu. Una lipi la kuwaambia washabiki wa Simba kupitia wanahabari ambao sasa hivi wako mbele yako kuelekea mchezo wa kesho? Karibu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupa afya, tumeweza tena kuiona siku hii ya leo. Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa upande wa mashabiki waendelee kujiamini, timu yao ni timu nzuri, timu yao ni timu nzuri, ni timu kubwa na tuko vizuri. Sisi tunajua kabisa kwamba washabiki wetu kila siku wao wanapenda furaha. Kwa hiyo wategemee furaha yao pale inapoendelea itaendelea zaidi na zaidi.
Asante Gadiel, na sasa wakati wetu wanahabari, karibuni sana. Maswali kwa Gadiel Michael. Siku hizi tumewazuia kupokea simu za waandishi wa habari baada ya press. Usije ukatunza swali utamuuliza baadaye. Sasa hizi hawatakiwi kuzungumza tena baada ya hapa. Karibuni sana jamani kwa maswali. Yes, karibu.
Naam, naitwa Ahmad Mzura wa Moshi FM. Gadiel, ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji wenzako, morali iko vipi kambini?
Tunashukuru Mungu, morali yetu iko vizuri na ukiangalia tumetoka kucheza mechi kubwa na tumeweza kushinda magoli mazuri. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatupelekea sisi kama wachezaji kuwa na morali iliyokuwa juu kwa uwezo kwa ajili ya kutusaidia kuweza kupata matokeo katika mchezo unaokuja mwingine.
Asante. Swali la pili. Kinyosha hivi nitakuona zaidi na sogea kwa hivi kabisa.
Labda tutegemee nafasi yako kesho wewe kama utapangwa kikosi cha kwanza.
Swali, rudia tena. Rudia tena.
Yeye kama mchezaji tutegemee nafasi yake kesho kama atakuwepo kwenye kikosi.
Nafasi ni ya kocha, nafasi ndio kocha. Labda kama ungemuuliza unatarajia nini kutoka kwake kama atapata nafasi. Ni hivyo eh? Haya, karibu.
Mpe arudie tena kuuliza.
Haya, rudia tena. Rudia tena.
Kama kesho utapangwa kwenye kikosi, tutarajie nini kutoka kwako, labda kama mashabiki wako wanategemea wewe utacheza kesho katika
Mchezaji kama mchezaji siku zote anatarajia kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejiandaa na siku zote nakuwa niko vizuri kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza. Na pale nitakapopata nafasi ya kucheza, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakionyesha kile nilichokuwa nacho ili kuweza mwalimu kuona kile nilichokuwa nacho na kuendelea kupata nafasi zaidi.
Asante Gadiel, na karibu swali la tatu.
Gadiel, labda pengine waambie mashabiki, lakini pia tupate kujua kwa kutoka kwenu wachezaji, pengine katika mechi iliyopita kasi ambayo mlikuwa nayo katika mechi ile mtaendelea nayo kesho au mnaangalia ukubwa wa mechi kulingana na vile mnavyocheza?
Sisi kasi yetu ya mchezo iko pale pale kwa sababu kasi hii sio mechi iliyopita tu. Kasi hii ilianzia tokea mechi na Ruvu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi kama wachezaji tumeshaweka vikao vyetu sisi kama wachezaji. Kwa hiyo sisi kasi hii uliyoiona juzi katika mechi ya Red Arrows sio pale, sio itaishia pale tu, itaendelea mechi zote ambazo ziko mbele yetu sisi hapa, kwa sababu ukiangalia uongozi wetu sisi ni mpya, kila kitu morali iko juu, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo sisi kasi yetu haitoishia hapa tu. Kila sisi mpinzani wetu ambaye atakuwa yuko mbele basi akutana na kasi ya tokea mechi kuanzia na Ruvu.
Kuna mtu ananidokeza anataka umtajie ajenda za kikao chenu.
Hiyo ni siri ya kambi hiyo shehe.
Asante sana na tuwatakie mchezo mwema.
Asante sana.
Haya.
Ndugu zangu wanahabari, kwa upande wetu hapa sisi tumefikia mwisho, bado tabakia upande wa Azam TV, lakini nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha michezo ya leo Novemba 30, 2021 kutakuwa na mchezo kati ya Biashara United na Polisi Tanzania, utachezwa kwenye uwanja wa Karume majira ya saa 10 alasiri. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine Mbeya Kwanza dhidi ya Young Africans Sports Club ambao utachezwa pia saa 10 kwenye uwanja wa Sokoine pale Mbeya, na mchezo wa mwisho utachezwa saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Azam Complex, na mchezo huu ni kati ya Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Karibuni sana na niwatakie kazi njema.